Azam Football Club inaendelea tena kuteremsha vifaa na leo hii ni zamu ya beki wa kulia chipukizi miongoni mwa beki bora Tanzania mwenye uwezo wa kucheza beki zote mbili za pembeni, kulia na kushoto, Nathan Chilambo ambaye msimu uliopita alikuwa Ruvu Shooting. Ni kijana mdogo wa miaka 19 aliyekuwa kwenye academy ya Ruvu Shooting. Anapata nafasi ya kujiunga na Azam FC kwa mambo mawili. Kwanza, kuendeleza uwezo wa kipaji chake, lakini pia kuisaidia timu hii. Tuna malengo makubwa na vijana hawa ambao tunao kwa sababu ni project ya muda mrefu, lakini kijana huyu amesaini mkataba mwaka mmoja kutokana na makubaliano yaliyokuwepo hapo, lakini mkataba huu utaweza kuongezeka baada ya mazungumzo mengine huko mbele. Ni kijana ambaye tunamwangalia kwa matumaini makubwa sana kwamba atakuja kuongeza kitu kwetu na kutusaidia kutibu tatizo katika upande ule, kwa sababu tumekuwa kwa kipindi kirefu tukimtumia beki wa katikati Lusajo Mwaikenda kama beki wa pembeni ambaye naye anafanya vizuri sana na inawezekana akabaki huko huko. Kwa hiyo kama atabaki huko, basi ataungana na Nathan Chilambo katika kuiweka salama mbavu ya kulia ya Azam FC. Usajili bado unaendelea. Bosi mkubwa Yusuf Said Salim Bakhresa amesema bado hajamaliza, ataendelea kushusha watu hadi watu, kushusha watu kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, kushusha watu kutokea timu za taifa kubwa kubwa Afrika, kwa maana kwamba timu kubwa za taifa Afrika zinafahamika, timu ambazo zimesha kushiriki kombe la dunia, na basi hao ndio wachezaji ambao watakuja huko mbele kwa maelezo yake, na sisi tunakaa tunasubiri hilo, kwa sababu anasema anataka kuiboresha Azam FC kama sehemu ya mpira wa Tanzania, kwa sababu Azam FC bora itasababisha timu zingine zenyewe ziwe bora, halafu ligi yetu izidi kuchangamka, kwa sababu kilichotokea mwaka huu kimeonyesha kwamba ligi hii ni bora sana na inazidi kuongezewa ubora ili kutengeneza thamani halisi ya mpira wa Tanzania na kuutofautisha na majirani zetu. Ligi yetu iwe kioo, kwa maana kwamba wachezaji kutoka sehemu mbalimbali wa madaraja makubwa waje Tanzania na Watanzania wapate kuona na kufaidi kile ambacho Tanzania imekitengeneza kwa ajili yao. Asanteni sana.